Tuzisikilize ayatun bayinatun ambazo tunaishi nazo katika siku za fadhila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudatin faman kana minkum maridan aw ala safar faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idha da'an. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum laylatas siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Thumma atimmu siyama ilal layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Sadaqa Allahul azim wa balagha rasuluhu nabiyyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna min ash-shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, nimeona nizisome hizi aya kwa sababu kwanza inaposomwa Qur'ani baraka inashuka. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Rehma za Mwenyezi Mungu zinashuka inaposomwa na ikasikilizwa. Pia malaika huwa ndio wageni wetu watukufu katika kikao hicho. Mtume anasema katika hadithi, ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa haffatuhum ar-rahma wa ghashiyatuhum al-malaika wa dhakarahumullahu fi man inda. Hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, na nyumba za Allah ni misikiti, na hapa tuko nyumbani kwake. Wa huqqa lilmuzar an yukrima zaira, na yule mwenye kuzuriwa tunayemfanyia ziara katika nyumba yake ana haki ya kumkirimu mgeni wake. Sisi ni wageni wake. Sasa ungelikuwa umeenda katika nyumba ya kigogo fulani katika mabwenyenye, angekurimu ukarimu mkubwa sana, mpaka ukawa hutaki kuondoka tena nyumbani kwake pale kwa ikramu yake. Vipi unavyokwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ukarimu wake unaoutarajia ni kiasi gani? Basi anasema unapofika watu katika nyumba yake wakawa wanasomeshana kitabu chake na aya za Qur'an, kwanza kuna mambo matatu yanawafikia. Nazalat alaihim sakina, utulivu unawashukia katika nyoyo zao. Unakuwa mtu uliyepata utulivu kutoka kwa Allah, na sote huwa tunautafuta huu utulivu. Utulivu haupatikani eti kwa kuwa umeshapata kazi. Unawezekana ukipata kazi ndio utulivu ukakosekana zaidi. Utulivu haupatikani kwa sababu ya kupata hela nyingi. Utulivu haupatikani kwa sababu ya kupata mke. Utulivu haupatikani kwa sababu ya kupata dunia vizuri. Hivi vyote ni asbab zinaweza zikakupeleka katika utulivu, lakini transformer au masdar, jungu kuu la utulivu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuteremshia utulivu huo katika moyo wako kwa kumtaja na kumkumbuka kila wakati. Ndio maana anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, waliomwamini Mwenyezi Mungu na nyoyo zao hutulia, hupata utulivu kwa kumtaja na kumkumbuka Allah. Tambueni kwamba kwa kumkumbuka Allah ndio utulivu unapatikana. Kwa hiyo unaposomewa Qur'ani zinakukaribisha karibu na Allah, unamkumbuka Allah na Mwenyezi Mungu anakuteremshia utulivu katika moyo wako. Jambo la pili, malaika wanatufunika kwa mbawa zao. Sasa hivi unaona joto katika msikiti, lakini hii ni hali tu ya kidunia. Hali ya kiimani na kiroho, malaika wametufunika kwa mbawa zao kwa sababu ya kutuonyesha kwamba wao wameridhishwa na kitendo chetu cha kujumuika katika nyumba ya Allah. Kisha Mwenyezi Mungu anatuteremshia rehma zake. Rahma, rehma moja tu ya Mwenyezi Mungu hatuiwezi kuielezea ukubwa wake na utukufu wake. Sasa sio moja, zinashuka rehma zake kwa watu aina hiyo. Tumwombe Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya katika msikiti huu, atukusanye kesho peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, hii ni nafasi kubwa tumeipata katika umri wetu, nafasi ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa hai. Ni wangapi tulikuwa nao mwaka jana hawakufika katika Ramadhani hii, na hawakujua kwamba ile ingekuwa Ramadhani yao ya mwisho, na sisi huenda hii ikawa ya kwetu ya mwisho. Tumeitumiaje? Kila siku inapokuingilia katika maisha yako inakudokeza, ya ibna Adam ana khalqun jadid wa ala amalika shahid faghtanim minni fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama. Ewe mwanadamu, mimi ni siku yako mpya na ni shahidi juu ya matendo yako yote unayoyatenda hapa ulimwenguni. Basi nifanyie kazi vizuri, kwa sababu nikitoweka sirudi tena mpaka siku ya Kiyama tutakaposimamishwa mbele ya Allah kwa ajili ya hesabu. Wa peponi waende peponi, Allahumma ja'alna minhum, na wa motoni waende motoni, Allahumma la taj'alna minhum. Patiliza vizuri wakati wako. Ndio maana Imamu al-Hakim anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliwahi kusema, Ightanim khamsan qabla khamsin, fanya haraka ya kupatiliza kuyatumia vizuri mambo matano kabla hayajakufika mengine matano. Hayataka qabla mautik, utumie vizuri uhai wako, maisha yako, kabla kifo hakija kunyemelea kikachukua uhai wako. Na hakuna salamu, kifo kikija kinakuja tu ghafla. Tunasikia tu maredioni, tunaona kwenye WhatsApp, tunaona kwenye message fulani ameshaondoka duniani, hakuaga, kinakuja kwa ghafla. Kwa hiyo sasa hivi una uhai, sote hapa siku yetu ya kufa inajulikana na imesharekodiwa na Allah, lakini sisi hatuijui, hakuna anayejua. Hiyo ni siri, na hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwetu. Lau Mwenyezi Mungu angekuwa anatujulisha sisi siku yetu ya kufa, ingekuwa matatizo makubwa, tungekufa kabla haijafika hiyo siku. Kuna mtu anapata tu maradhi, anakuwa na wasiwasi, yale maradhi yenyewe inakuwa sio maradhi, ule wasiwasi wake ndio unakuwa maradhi makubwa kuliko yale maradhi aliyokuwa nayo. Lakini Mwenyezi Mungu ameficha ukurasa huu wa ghaibu, hakuna anayejua siku yake ya kufa. Inatokea tu Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake, hata malaika hawajui. Inasemekana al-Imamu Malik ibn Anas, imamu dari al-Hijra, aliwahi kuota ndoto ikamtia wasiwasi sana. Ndoto alimuota Malakul Maut Israel katika ndoto yake, akamuona usingizini Malakul Maut, wakakutana sehemu, akasema Imamu Malik, huyu ndo mtoaji roho wa sisi, huyu ndo malaika anayetutoa roho sisi viumbe. Nimepata fursa ya kumuuliza swali muhimu sana. Ndani ya ndoto unajua anaweza akatumika mambo mengi. Akamwambia, naomba nikuulize swali ewe malaika wa mauti. Mimi Malik ibn Anas, kam baqiya min umri, nimebakisha siku ngapi kuondoka duniani uje uchukue roho yangu? Maana wewe ndo mwenyewe, shughuli hii ni yako. Tunasikia tu Israeli, lakini leo nimekuona kwa macho yangu. Ni golden chance ya mimi kujua nimebakisha muda gani, kama ni kusali sana, ni kufanya ibada kwa wingi, ni kujikurubisha zaidi kwa Allah siku zangu za mwisho mwisho, ili nipate kuwa na husnul khatima, mwisho mwema. Niambie nimebakisha siku ngapi? Malakul Mauti akamuonyesha kiganja chake cha mkono, vidole vitano. Hajamwambia maana yake, akazindukana kwenye ndoto yake imamu, akawa na wasiwasi mkubwa. Hizi vidole vitano maana yake ni nini? Je, alikusudia malaika wa mauti imebakisha miaka mitano? Pengine sio miaka mitano, labda amekusudia imebakia miezi mitano. Na pengine pia sio miezi, labda imebakia siku tano. Labda pia sio siku, labda zimebakia dakika tano mimi kuondoka duniani. Amepatwa na wasiwasi, akaenda zake kwa bwana mkubwa mmoja akiitwa Muhammad ibn Sirin. Huyu ni mmoja katika kibaru tabi'in aliyekuwa Mwenyezi Mungu amempa zawadi ya kutafsiri ndoto. Kija tu na tafsiri yako, na Mwenyezi Mungu hawa watu amewapa vipaji, ni ilmu maalum kama alivyokuwa nayo mtume wetu Nabii Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hapo kwa hapo unamwambia yeye anakupa ndoto. Na katika ummati Muhammad walikuwepo, miongoni mwa hao ni akina Muhammad ibn Sirin na wengineo. Yupo bwana mmoja aliota siku moja anaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, akaenda akazindukana, akaenda kwa mtu mwenye kukagua ndoto yake, akamwambia nimeota naadhini, nini ishara yake? Akamwambia ishara yake mwaka huu utabahatika kwenda haji.
Utahiji wewe. Kwa nini umetafsiri muadhini wangu ni safari ya hija? Akaambia Allah anasema waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amin. Ishara ya adhana hapo kwamba utaitikia mwito, utakwenda hija. Angalia namna walivyokuwa mahodari katika kutafsiri ndoto kwa kuzitumia aya za Qur'an, na ni ujuzi maalum. Lakini pia inategemea, wanasema ndoto inategemea mtu na mtu. Usije na wewe ukaota unaadhini pia ukasema na mimi nitaenda Maka. Inategemea pia mtu na mtu. Maana pale pale alitokea mtu mwingine naye akasema, na mimi pia nimeota nimeadhini. Akamwambia wewe ni mwizi. Ndoto ile ile. Akamwambia mbona umemwambia huyu anaenda Maka kuhiji, mimi unaniambia mwizi? Akamwambia Mwenyezi Mungu anasema thumma adhana muadhinun ayatuha al-ir innakum lasariqun, wewe ni mwizi. Na kweli watu kumbe walikuwa wanamjua na wanatahadhari pale, sema maadamu yupo fulani hapa, simu zetu zitapotea. Hapa alikuwa pia pale katika kikao amekuja kwa ajili ya ghafla ya watu ili awe na yule akaenda Maka akahiji. Isomeni suratu Yusuf muone uhodari namna ya kutafsiri ndoto. Waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin siman ya'kuluhunna sab'un ijaf sab'a sumbulatin khudr wa ukhra yabisat ya ayyuha almala'u aftuni fi ru'yai in kuntum lirru'ya ta'burun. Niambieni hizi ng'ombe saba na vishuke saba maana yake ni nini? Nimeota. Wale wakuu wake kumwambiaje? Adghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bialimin. Hizo ni ndoto za mchana tu za upuzi, hazina maana yoyote. Yusuf akapelekewa habari. Alipoambiwa tu, qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Akamwambia hiyo ng'ombe saba ni miaka saba ya shida inakuja, na miaka saba mingine ya faraja itakuja, na vishuke saba hivyo ni kuonesha, yani tafsir daqiq. Malakul Maut anamuonyesha Imam vidole vinne. Imam, hivi vidole vinne vimemtia wasiwasi. Kenda kwa Muhammad ibn Sirin, anamwambia tulia imamu, ihda. Malakul Maut hakuwa na nia kukuambia eti ni vidole vitano vile ni miaka mitano, wala hakutaka kukuambia eti ni miezi mitano, wala sio siku tano, wala sio dakika tano. Arada an yaqula laka inna jawaba sualika fi khamsati umurin min alghaibi la ya'lamuhunna illa Allah. Alitaka kukuambia hivi, suala ulilomuuliza liko katika mambo matano ya ghaibu ambayo hakuna binadamu yoyote wala kiumbe yoyote anayejua isipokuwa Allah. La kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaith wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Hayo mambo matano hayo, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua kiyama itatokea lini. Yeye ndo mwenye kuteremsha mvua, yeye ndo mwenye kufanya haya mambo matano tuliyoyasoma hayo. Nafsi mwisho haijui wapi itakufa na wala riziki gani itakula, anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mambo matano hayo ndio mkono ule aliokuonyesha Malakul Maut. Hatujui tutakufa lini ndugu zangu. Mwenyezi Mungu peke yake ameuficha ukurasa huu, na wala usitafute kutaka kujua. Katika habari za zamani zilizotangulia za Bani Israili ambazo Mtume SAW sallam alituambia tuzizungumzie, wala hakuna matatizo, na zipo zilizokuwa sahihi na zipo zilizokuwa dhaifu na zipo zilizokuwa hazikusadikishwa wala kukadhibishwa. Nabii Musa alayhi salam alifuatwa na bwana mmoja akamwambia, wewe Musa ni kalimullah, unaongea na Allah, ni rafiki wa Mwenyezi Mungu, unaongea naye mwenyewe.
Na kuomba ukiongea naye leo, mwambie mja wako fulani anataka kujua katika ilmu, miongoni mwa ilmu anaomba umpe ilmu apate kusikia lugha za wanyama, huo wakiongea wanasema nini. Yeye anaona kila paka wakiwa pamoja wakiunguruma, kuku, mbwa, nini, ng'ombe, punda. Anaona angelikuwa anapata faida ya kujua nini wanazungumza, kwake ingekuwa bora. Kwa hiyo anakuomba mja wako mpe elimu ya kujua wanyama wanasema nini. Musa akamwambia, sasa wewe ukishajua jogoo na kuku wanasema nini, ndio unataka faida gani upate? Asema itakuwa ni bora kwangu. Nabii Musa akamwambia, ridhika na kile alichokupa Allah, maadamu Allah ameuziba ukurasa huu, hataki watu wafahamu lugha za watu wengine, viumbe vingine, imetosha. Yule bwana anang'ang'ania, Musa, ongea na Mola wako, usinifanyie, usinibanie, mwambie Mungu anijulishe ilmu ya lugha za wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku alipokuwa anaongea na Nabii Musa mtume wake, akamwambia, naomba nilete maombi ya mmoja katika waja wako, ya Rabbi, anataka kujua lugha hizi za wanyama, mpe. Mwenyezi Mungu akampa. Yule bwana akawa anasikia ndege wanaposema, kuku wanapoongea, punda wanapoongea, mbwa anasikia zile lugha. Sasa akarudi nyumbani kwake. Bahati nyumbani alikuwa ana kuku wake, ana mbwa, anafuga pale, ana mifugo yake, ana punda. Siku miongoni mwa siku wakawa kuku na mbwa wanaongea. Mbwa anakula kipande cha mkate pamoja na kuku. Kuku anamwambia mbwa, usinimalizie hiki chakula, mimi sina meno kama ya kwako, wewe subiri mifupa na nini utakula, huu mkate niachie mimi ambaye dhaifu katika kutafuta. Yule bwana ana enjoy, anasema da, angalia sasa napata faida, kuku anaongea, nasikia naongea nini. Anamwambia mbwa niachie. Sasa mbwa naye anambia hapana, niachie mimi, na mimi pia nina njaa leo, siku ya ngapi sijala. Kuku akamwambia wewe usijali, karibuni hapa kwetu mtaani kutatokea msiba. Nini? Huyu punda huyu wa bwana wetu anayetufuga atakufa. Akishakufa utakula mizoga yake, utapata nyama. Basi hii niachie mimi, huyu atakufa, wewe utapata minofu ile, mimi siwezi kula ile minofu minofu, utakula wewe. Yule bwana sasa, punda wangu atakufa. Haraka akamchukua akampeleka sokoni, akampiga bei ili akafie mbele huko. Sababu kishapata habari kwamba anakufa, akampiga bei, akarudi nyumbani anahesabu frank zile. Hakuna frank ziada kwangu, mifano na anahesabu hela zake zile. Oh, kumbe kujua lugha za wanyama kuna raha kweli kweli. Atakufa huko huko tena, mimi nishauza tena. Amerudi nyumbani, wale kuku na mbwa sasa wanaongea. Chakula kile kimetolewa pale, anakula. Mbwa anamwambia, bwana, unaona sasa nilivyokonda kwa njaa, umenidanganya jana, unaniambia eti kutakufa hapa mzoga nitakula, hakuna aliyekufa. Asema bwana wetu kamchukua yule kamuuza, lakini usijali, niachie chakula hiki. Kunaye ng'ombe anafuga hapa bwana wetu, yule ng'ombe karibuni atakufa. Akishakufa yule utakula wewe. Kasikia jamaa, ng'ombe pia atakufa, kamchukua kampiga bei marikiti, karudi na hela. Siku ya tatu mbwa anakaribia kukata roho kwa njaa, anamwambia kuku, sitaki maskhara yako leo, chakula tunakula wote na mimi sikubali, wewe umeniambia maneno yote hayakuwa ya kweli. Akamwambia usijali, kesho bwana wetu huyu anakufa yeye. Akifa watu watakuja hapa kwa ajili ya maziko, hapa kutakuwa na shamra shamra, watu watapika matanga hapa na msiba, mifupa mifupa itakuwa mingi, utakula. Atakufa huyu. Hii nakufa mimi sasa. Na kweli yule ameona kile ng'ombe yule alikufa, punda alikufa, Kakimbia haraka kwa Nabii Musa, wazimu kichwani. Nini? Nakufa, nakufa. Toa kabisa habari ya lugha ya wanyama, sitaki kujua mimi. Ulitakia nini? Waswahili wanamsema, wanasema mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba. Hii hadithi hii inatufundisha kwamba hadithi sahihi Mtume anayosema, anasema min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yasiyomhusu. Achana na mambo yasiyokuhusu. Kunasema nenda kaingie kabisa deep kwa mambo yanayokuhusu. Wewe unataka kujua punda anasema nini, mbwa anasema nini, imehusu nini? Hayo ya wanadamu hujayamaliza. Sasa angelikuwa Mwenyezi Mungu, nimetoa kisa hiki kukuonyesha huruma ya Mwenyezi Mungu kwetu. Ingekuwa tunapita huko kuku wanasema, tunasikia huyu baba yao huyu wiki moja tu amebakisha atakufa, huyu ataachana na mkewe, huyu mtoto wake. Tungeishi vipi sisi katika hii dunia? Tungekuwa tunasikia kila habari. Lakini ukurasa huu Allah ameuficha kwa kutuhurumia, mambo yapate kwenda. Ndio mmoja anasema katika ulama, inna Allaha ta'ala akhfa safhata almaqadir litantadhima masalikul haya. Mwenyezi Mungu ameuficha ukurasa wa ghaib, hatujui kesho yetu, ili maisha yapate kuwa na nidhamu. Maisha yasingekuwa na nidhamu kwetu kama tungejua itatokea nini baada ya hapa, kutakuja nini. Hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah jalla jalal. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuletea siku hizi za Ramadhani kwa ajili ya kutupelekea katika lengo moja tu, la'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu. Hii ndiyo funguo ya kwenda peponi, ndugu zangu. Mtume aliulizwa, ma aktharu shay'in yudkhilu an-nasa aljanna, ni mambo gani yatakayowapeleka watu peponi kwa wingi? Mtume akasema mambo mawili tu yatawapeleka watu peponi kwa wingi. Nini? Taqwallahi wa husnul khuluq, kuwa mcha Mungu na kuwa na tabia njema, kuwa na tabia nzuri. Muislamu, fahamu kwamba kama unaswali, unafunga, umeenda Maka, unahiji, iwe mara 10 inshallah umehiji, unatoa zaka, lakini tabia zako ni mbaya, bado hujawa Muislamu wa kweli, kwa sababu Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Uwe na ucha Mungu na tabia, na ukiwa na ucha Mungu automatic tabia yako itakuwa nzuri, kwa sababu hutomkera mtu. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na shari za ulimi wake pamoja na mkono wake. Ndio tabia nzuri. Watu wasikereke na wewe, wasiudhike na wewe, watu wasiudhiwe na ulimi wako. Huwi mtukanaji, huwi mpigaji, huwi mkeraji, huwi muhuni kwa wenzako. We ni mtu rahim, mtu karim, mtu mzuri wa maneno. Mtume hakuwa fahasha, anasema lam yakun fahashan, hakuwa mtu wa maneno machafu wala vitendo vichafu. Ndio mtume wetu alivyokuwa. Wala laanan, wala hakuwa mtu wa kuwalani watu. Leo Waislamu kulaani watu na kuwatukana watu ndio tabia zao, wakati mtume wetu hakuwa hivyo. Mayahudi walipita mbele ya mtume wakamwambia mtume pamoja na Bibi Aisha, Bibi Aisha mkewe, wamekaa pamoja na mtume, assalamu alayki ya Muhammad, assalamu alayki, yani wanajitia kama wanamsalimia, kumbe wanamwapiza, anambia mauti yawe juu yako, ufe ewe Muhammad. Ndio maana assalamu alayki, lakini wanaitoa ile kama assalamu alaykum, unafikiri kama wamekuamkia. Sasa ukisema, ukiitikia wanacheka, hajasikia. Mtume sala salam akamwambia wa alaikum, hakuambia wa alaikum salam, akamwambia wa alaikum, assalamu alaikum, wa alaikum.
Bibi Aisha akasema, wa alaikumus samu wal la'natu ya abna alqiradati wal khanazir, laana iwe juu yenu na mauti yawe juu yenu, watoto wa punda, watoto wa kima nyinyi na nguruwe. Mtume akamwambia Aisha, vipi? Anasema hujawasikia kwani wanasema nini? Hawakusema salamu, wanasema asalamu alaik. Mtume anamwambia Aisha, mimi nimeshawajibu, nimewaambia wa alaikum, sikuongeza chochote zaidi ya hilo, kwa na nyinyi pia juu yenu huo huo mlosema. Sasa wewe umeongeza, umempa mtu amekupa kilo, umempa kilo 3. Angalia Mtume sala salam hataki hata uongeze zaidi ya kile mtu alichokufanyia. Ndio utaratibu. Faman i'tada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaikum. Hata katika uadui anasema atakaye kufanyieni uadui mrudishieni kwa kadri ya ule uadui wake, msizidishe zaidi ya pale. Pia kama unataka kuchukua kisasi, isiwe kilo 5, isiwe kilo 2. Ndio Mtume sasa anamwambia Aisha, Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye maneno machafu machafu, mwenye kulaani lani, mwenye kubughudhi bughudhi. Mtume hakuwa hivyo kabisa. Kwa hiyo tabia nzuri ni huu ulimi uwe una maneno mazuri na vitendo vyako ni vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna jambo moja la siri kubwa sana ambalo limetangazwa na Bwana Mtume Muhammad, limewekwa wazi. Isikilizeni hii hadithi ambayo Mtume SAW salam amesema ya watu watatu. Al-Imamu Tirmidhi ameizungumza na kuisimulia na kuipokea. Anasema thalathatun, kuna watu watatu, la turaddu da'watuhum, dua zao wanazozitoa hazirudi, yani zinakubaliwa moja kwa moja. Wasikilize watu watatu hao, alafu chukua hatua, ima uwe wewe mwenyewe au uende kwa mmoja katika hawa watu watatu ukamwambie niombee dua kwa Allah, kwa sababu miongoni mwa dua zisizorudishwa wewe nimeona una sifa miongoni mwa sifa hizo, nataka dua. Sote hapa tuna matatizo yetu mbalimbali, tuna balaa nyingi zimetukabili, tunaomba angalau tupate takhfifu ya mambo tuliokuwa nayo. Kumbe kuna watu watatu ambao dua zao wao wakinyanyua mikono wakaomba hazirudi. Dua ya mwanzo,